Hiyo ni sauti ya Asha Fundikira, mke mkubwa wa marehemu Makasi Kingi aliyefariki dunia baada ya kunywa pombe kali bila kula chakula chochote. Makasi ambaye alikuwa mpiga debe stendi ya Igombe jijini Mwanza alifikwa na umauti Februari 19 mwaka 2023 majira ya saa 2 kamili usiku akiwa eneo la Lagosi-Tambukareli alipokuwa akinywa kinywaji hicho.
Mimi nilipigiwa ni simu, yaani mimi nimekuja nimekuta mume wangu haongei, ameshakata roho. Sasa sijui, yaani mimi nimepigiwa ni simu kuwa mume wako amekufa.
Pole.
Asante.
Wewe na marehemu mna watoto wangapi?
Mimi nimezaa naye mtoto mmoja,
Anasoma?
bado hajaanza shule, ndio ana miaka 5.
Mwanaume ndo kichwa cha familia. Bila hivyo yani nahisi kama yani niko kwenye wakati mgumu. Na wakati mgumu sana. Baba ndo kila kitu. Ni mtu ambaye aliyekuwa mzima, na uzima wake, hajaugua, hajakuwa, hajapata kitu chochote. Kwa kweli chanzo, sijui alisema alikuwa yuko sehemu fulani, sijui anakunywa, yani hata nashindwa nielezeje Mungu wangu. Sababu hata mauti haukumkuta nyumbani kwake. Ulimkutia sehemu nyingine. Baada ya kupata hiyo taarifa, sababu usafiri ulikuwa ni hamna. Majira ya leo mida ya saa 4 nilikuwa nimewasili hapa na watoto wangu watatu.
Nilifiwa na baba yangu mzazi kwenye mazingira ya kutatanisha, japokuwa sikuwepo kidogo, nilikuwa nimetoka, tunakuja kupata taarifa mida ya saa 2 tunafika eneo la tukio. Lakini kuhusu baba nilikuwa namkataza pale sana kwenda, na yule bibi wanajuana tangia kitambo. Kwa hiyo sielewi yule bibi jinsi alichofanya, yani sielewi amemix nini.
Kwa hiyo taarifa nyingine zaidi nimezipata jana, ndio nikaambiwa ndugu yangu ametangulia mbele za haki. Bana yule kiujumla alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu kwanza ni brother ambaye alikuwa hana makuu na mtu yoyote, alikuwa anaheshimu mtu yoyote, na ndio maana mpaka mimi niliweza kuwa naye karibu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa habagui umri, kila mtu yeye alikuwa ni mshikaji wake na alikuwa hana shida kabisa kwenye jamii.
Kwanza jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa na kwa huzuni mkubwa, kwa sababu marehemu aliyofariki ni kijana, alikuwa kwanza kijana mwenzetu, na vile vile tulikuwa tunaendelea naye na shughuli zetu za kila siku ndani ya usafirishaji mkoa wa daladala. Ni kondakta ambaye tumefanya kazi ya kondakta siku nyingi na tumefahamiana siku nyingi. Katika hizi changamoto za starehe na swala la vinywaji, tuwe tunaangalia na wakati wa vinywaji na wakati wa muda wenyewe. Kwa kweli na tuwe makini katika swala la vinywaji. Tunachokishauri ni kujilinda, kujiheshimu, kujistai. Tunachokiomba serikali yetu ipo ni sikivu, serikali yetu ya mkoa kupitia kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na viongozi wa serikali akiwemo RPC wetu wa mkoa wa Mwanza. Kwa kweli tunaamini kabisa jambo hili italifanyia kazi na jambo hili atalishughulikia na jambo hili litapatiwa mwafaka. Sisi tunachomwombea ndugu yetu apumzike kwa amani, Mwenyezi Mungu ampokee, na sisi tuwe baki kubwa yetu sisi ni dua.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbroad Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa uchunguzi unaendelea huku akiendelea kuwatafuta watu wawili waliokuwa wakinywa pombe na marehemu Makasi kwa ajili ya mahojiano.